Hapa leo tarehe 22 Machi kwa ajili ya kutoa tamko kama sisi mkoa kulingana na kilichoendelea siku ya tarehe 8 Machi. Baada ya kuahirishwa mechi, kulitokea na sintofahamu baina yetu na uongozi wa TFF. Baada ya kuahirishwa mechi, sisi kama klabu kwanza tulitumia kanuni moja ni kupeleka timu uwanjani na ikafika, na baada ya hapo tulidai kuomba pointi 3 ambazo sasa sisi tupo kihalali na kikanuni. Lakini pamoja na hivyo, baada ya kuahirishwa ile mechi ya tarehe 8, bodi ya ligi ambayo ndio iliahirisha ile mechi, ambapo ilikuwa ni kabla ya masaa 3 mechi kuanza, kwa sababu tamko lilitoka saa 8 na vile vile tu ile saa 4 walisema kwamba mechi iendelee, lakini sisi tulikuwa tayari tumeshajiandaa na watu walikuwa wameshatoka mbali. Sasa nishukuru uongozi wetu ulitumia barua TFF ukiomba moja kupewa pointi 3, alafu pili kuhakikisha wanatupa bodi ya ligi jihuzuru. Lakini pamoja na hivyo barua yetu tulijibiwa kama ilivyo, ambako bodi ya ligi ilitukatalia. Lakini vile vile uongozi kama wa mkoa, tuchukue nafasi hii kupongeza uongozi wa klabu yetu. Baada ya kujibiwa barua, uongozi wa klabu ukiongozwa na Engineer Hersi Said pamoja na kamati yake kufungua kesi kwenye mahakama ya usuluhisho ya kimchezo CAS. Lakini isitoshe, kwa maamuzi ambayo yalitolewa au alivyonukuliwa rais wetu wa TFF Wallace Karia kwa kutukejeli klabu yetu kuwa sisi kama Yanga inatakiwa tukacheze kwenye sinema huko. Kwanza tayari hapo ameshazi yake kwamba sinema ni kitu cha ovyo, lakini vile vile alituingilia kuwa viongozi wetu ambao sisi tuliwachagua kikatiba hatujawa na doa lolote na wao, lakini yeye rais aliomba kuwa kama wanaomba Yanga bodi ya ligi jihuzuru, na wao viongozi je, wako sawa na wenyewe wanapaswa kujiuzuru. Tunaomba atutake lazi na ajitokeze mara moja kukanusha. Sisi kama viongozi tumewachagua kwa kuwaamini, hawajatukosea na wanaendesha kilabu kwa mambo ya kisasa kabisa, na mpaka sasa hivi sisi tunawaamini na hawana hitilafu yoyote, wote wajumbe wa kamati tendaji 9 wakiongozwa na Rais Engineer Hersi Said. Lakini sisi kama mkoa tunatoa tamko na msimamo wetu kuwa uongozi wa kamati tendaji ukiongozwa na Rais Engineer Hersi Said usikubali kwa ushawishi wowote ule kurudia mechi ambayo sisi mechi tumeshaimaliza. Tunatoa tamko kama kamati tendaji watashindwa kubaliana na wao, tunaomba waitishe mkutano wa dharura. Sisi wanayanga wenyewe ndio tukatoe maamuzi. Na hii, ndugu viongozi, wanachama, ni awamu ya kwanza. Kama itashindikana kabisa, sisi wenye Yanga yetu tutaandamana mpaka TFF nchi nzima.
Viongozi wa mkoa tuna imani sana na kamati tendaji taifa, na sisi tuko nyuma yao. Kama itashindikana, kama nilivyosema, sisi tutaandamana mpaka TFF. Lakini ombi letu sisi tunaomba rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania Wallace Karia ajitokeze hadharani atuombe samahani. Moja, atuombe samahani sisi wana Yanga, wanachama na wapenzi wake. Pili, aombe samahani kwa viongozi wetu kwa kuwakejeli na kuwadharau kuwa kwamba hawawezi kuendesha klabu yetu na wanastahili kujiuzulu, na hali sisi tuliwachagua na tuna imani nao. Kwa hiyo tunaomba ajitokeze. Kama hatafanya hivyo, sisi tayari tutamkuta kule kule kwenye ofisi ya TFF. Kwa kauli moja, sisi kama mkoa tunatamka, kwanza hatuchezi, tunataka pointi 3, tunataka tuombe radhi.
Ndugu zangu wanachama wenzangu wa Young Africans, naomba niseme mambo ya msingi. Hapa tunakebei sheria za nchi. Mratibu kaongea mambo ya msingi kabisa. Tuko katika mageuzi ya soka. Leo Tanzania tuko nafasi ya 4. Kuna jambo la kumwombea msamaha Karia, la kuonea aibu. Karia sio kujibu jibu jepesi kwa timu ya Young Africans. Bodi ya ligi imechemka, haikuitendea Young Africans haki yake. Mratibu kaongea mambo ya msingi sana. Pointi 3 ni halali kwa Young Africans. Nazungumza ukinikiunganisha kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan RFO 4, laiti Karia na bodi ya ligi wangeitumia, haya yote yasingejitokeza. Halali pointi 3 Young Africans. Hapa tuna wasiwasi labda kuna kitu kimeingia kwenye kichwa cha Karia kimevurugika. Tuko katika ligi bora Afrika nafasi ya 4, anaenda kuvuruga ligi. NBC bodi yao sijui kikao chao cha siri, huenda wakajitoa kwenye udhamini miaka inayokuja. Azam katoa maandishi kakero na gharama. Leo Mwanza tunazungumza tuna hasara 3. Wanachama wamekula hasara, tumefiwa na mwanachama wetu, gharama zimeumia na wanachama nchi nzima wamekula hasara. Nani analipa hiyo gharama ya ligi? Gharama za wanachama nani analipa? Kiongozi wangu mkuu amesema wazi kabisa, tunataka pointi 3 na mechi hatutarudia. Kwa Mtanzania mwenye akili hajui nini maana ya Young Africans. Ukisema Yanga inacheza uwanjani na Simba kwenye uhalali wake, basi unasema mapato ya bilioni 1.2. Karia kuna kitu kimemchanganya kuivuruga ligi dakika za mwisho. Ni jambo la aibu. Yanga inafanya makubwa. Wawekezaji wametoka sehemu mbalimbali, mataifa yote yanaona Tanzania kwamba wamefanya mabadiliko ya soka. Mabadiliko ya soka yanakwenda kebei kwenye futari. Unatoa tu kwenye futari, unakebei Young Africans. Naomba tupongeze uongozi wa Young Africans chini ya rais wetu Wallace Karia. Naomba tupongeze rais wetu TFF. Tuko nyuma yenu. Tuko kamati ya utendaji, tuko nyuma yenu. Na sisi tuko tayari, tunataka pointi 3. Yanga itakwe radhi na wanachama wote Tanzania nzima Young Africans ipewe radhi, waombe radhi TFF na bodi ya ligi irudi ikae irekebishe kanuni zake. Kanuni zina mapungufu. Young Africans sio kukebei. Ni timu ina miaka 90, leo tuna miaka 90 almost. Wanakebei. Unaikebei timu ambayo imeleta ubora wa soka Tanzania. Na licha sio soka peke yake, amani na utulivu. Kwa hiyo RFO za mama ziko wapi hapa? Reform, resilience, reconciliation. Reform, resilience, reconciliation. Hii angetumia RFO za Mama Samia, Karia, haya yote singekuwepo. Pointi 3 halali za Young Africans. Pointi 3 halali za Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mratibu, umemaliza kila kitu, umeongea msingi, sisi wazee tunaboresha tu. Hatuna cha ziada au miujiza. Pointi 3 muhimu. Na hiyo fundisho na bodi ya ligi. Bodi ya ligi naona kama kuna ushabiki shabiki, ndio sababu tumefikia hapa. Iwe onyo na fundisho. Bodi ya ligi wanaingiza ushabiki mahala sio pake. Wanaingiza ushabiki mahala sio pake. Naomba niwatanie wa Tanzania. Je, mmeona kwenye bao zinakuja 5 tena? Zinakuja 5 tena, airisha mchezo. Leo kuna 5. Tutoke huko. Mpira wetu ni scientific.
Ligi inachezwa, mapungufu kama yapo, ligi ichezwe, gharama nani analipa? Wanachama na wanasoka kwa niaba ya wenzetu wa Tanzania nzima, tunataka gharama zetu zilipwe. Pointi tatu zetu ni muhimu, na watoe tamko la kumwombea dua na ubani mwenzetu aitangulie kwenye mbele ya haki.
Yes.
Sisi wazee tulitegemea hizi siku mbili tatu, Karia atasema tawi la Mwanza inna lillahi, amekaa.